Waswahili wanasema Bennett, unajua kwa Bennett, yani wako hapa bega kwa bega, na kama walivyotangulia kusema kwamba yuko hapo kwa ajili ya kumtuliza, kumliwaza, kumpa nguvu, kumpa moyo kwamba bana jikaze, ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kilichobaki ni kumuombea, na unajua mama akitulia hata watoto wanaweza wakatulia. Naam, kwa tukirejea kwenye historia na tulikuwa tunamzungumzia Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao wapo katika orodha ya ratiba hii ya kuzungumza, na tumeeleza kwamba yeye akiwa rais, nadhani hawa ni wanafamilia, Vic kama sikosei, atakuwa ni wanafamilia Ndugai, ana familia kubwa, na unaweza kuona tu nyuso zao zilivyosawijika kutokana na kifo cha mzee wao, ndugu yao, mpendwa wao, lakini pia rafiki. Unajua kuna undugu na urafiki vipi.
Jirani, rafiki, jirani. Kwa hiyo ni mambo kama mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, kama ndio unajiunga nasi, tuko eneo la Segeli hapa Manungu, katika kijiji alikozaliwa spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai. Na hii inafuatia ibada ya kwanza iliyofanyika katika viwanja vya Bunge na baadaye leo katika kanisa la Mtakatifu Michael, na sasa tuko hapa ambapo ndipo sehemu maalum kabisa iliyoandaliwa kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Lay Canon Job Ndugai. Tulikuwa tunazungumzia atakumbukwa kwa lipi, kwamba moja kwa moja ni kupeleke kwa mshereheshaji, mtazamaji na msikilizaji wetu ili uweze kushiriki nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja.
Naam, tukiwa tunasubiri mwili huo kutolewa kwenye gari hiyo ambayo ndio imeuleta hapa katika shamba hili la Job Ndugai. Viki hapo ulikuwa unaelezea mchango, lakini pia namna gani Wanakongwa watakwenda kumkumbuka kiongozi wao, na nilikuwa nasimulia mazungumzo yangu kati ya ambayo nilifanya na mkuu wa wilaya hapa Mayenga Simon leo asubuhi, Mayeka Simon, na alieleza kwamba mbali na kutaka kuona wananchi wake wanafanikiwa kielimu, lakini jambo jingine lilikuwa ni katika kipengele cha uchumi. Kwa hiyo ili walazimu kwenda mpaka mkoani Tanga kwenda kujifunza mambo ya ufugaji, na anasema alikuwa yuko Bennett na hayati Ndugai kuhakikisha kwamba wana maarifa yale yanapatikana na kuja nayo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakazi wa hapa. Unajua wilaya hii ina hali fulani kama ya ujangwa hivi na mvua zake ni chache, kwa hiyo hata katika swala zima la uzalishaji si mzuri sana, japokuwa ndio wanazalisha karanga na vitu kama hivyo, lakini uzalishaji wa mazao ya chakula unasuasua kwa sababu ya uhalisia wake ulivyo. Kwa hiyo anasema ni mtu ambaye katika maeneo hayo mawili alipambana sana, elimu, uchumi, ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamnyima usingizi hayati Ndugai, lakini kwa nafasi aliyopewa alipambana kadri iwezekanavyo, na kwa kweli mimi mara yangu kufika Kongwa nimepapenda. Unajua mimi natoka sehemu ambayo kidogo pana jangwa jangwa ya, lakini ukiangalia Victoria kwa kweli ni kiongozi ambaye amegusa maisha ya watu. Haya, paredi hiyo, saluti zinaendelea pale, na mwili sasa utakwenda kutolewa kwenye gari hile na kwa ajili ya zoezi zima hilo. Ili zoezi ni mazishi, na baadaye tutashuhudia maziko yake rasmi. Mwili ule pale ukiwa umefunikwa na Na bendera ya taifa, bendera ambayo imenakshiwa na rangi ya buluu, rangi ya kijani, rangi ya njano na nyeusi. Ni heshima kubwa kuona unafikia hatua ile na kufunikwa na bendera ya namna ile. Viki,
Wakati brass band ikiendelea tuseme kipiga nyimbo hizi za maombolezo, maana hatuwezi kusema inatumbuiza, ni kwenye shughuli hii ya maombolezo hapa tunaendelea kukuangalia alama alizoacha hayati Job Ndugai wakati mwili wake sasa ukitoka kwenye gari, na ndio huu hapo umebebwa na jeshi letu la polisi kwa heshima na bendera ya taifa ikiwa hapo imefunika lile jeneza, basi utaenda kuwekwa mahali maalum kabisa palipowekwa pale, alafu baadaye tutakuwa tunapokea hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi ambao wametajwa katika ratiba kwamba watakuwa wanazungumza na taifa kupitia runinga yako ya TBC, lakini kupitia TBC Taifa. Na tulikuwa tunazungumzia hapa hizo alama, na ukiacha Kongwa, ni namna gani tunaweza kusema sisi kama taifa na Watanzania tunafaidika na mchango wa hayati Ndugai. Utakumbuka wakati akiwa spika kwa takriban miaka zaidi ya 40 tangu tamko la halmashauri kuu ya tano ilipolipeleka kwa mkuu wa nchi wakati ule akiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba tunataka ndani ya katika miaka 10, ndani ya miaka 10 serikali yako ihamie Dodoma kama makao makuu ya nchi. Lakini haikuwezekana kutokana na changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya fedha, mara baa la njaa, mara kidogo vita ya Kagera ile ya kati ya Tanzania na Uganda. Vyote hivyo vilikuwa ni changamoto iliyosababisha serikali ya Mwalimu Nyerere kuhamia Dodoma kama makao makuu. Likabaki kuwa ni tamko, likaendelea kuwa ni tamko miaka 10, ikaendelea kuwa ni tamko miaka 20, lakini kila serikali iliyoingia madarakani ilijaribu kupiga hatua kuhakikisha kwamba inapeleka serikali Dodoma. Lakini kwa hiyo hatua zikawa zinaenda mdogo mdogo, lakini kutokana na uhaba wa fedha. Lakini mwisho wa siku serikali ikafanikiwa kuileta kuhamia makao makuu hapa Dodoma. Lakini haikutosha kwamba lile lilibaki kama ni tamko la rais, linabaki kama ni tamko. Sasa inakuwaje? Serikali ikaleta mswada, kuleta mswada bungeni. Job Ndugai kama spika aliweza kusimama kidete pamoja na wabunge wake, wakahakikisha ule mswada unajadiliwa vizuri, unawekwa vizuri, na hatimaye ikawa ni sheria, na ikawa ni sheria ya nchi. Mwisho rais akaitia saini, ikawa ni sheria ya nchi kwamba Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo hilo tu lenyewe tunaweza kusema sisi kama taifa kwa ujumla tumefaidika. Achana na wa Dodoma ambao tunafaidika na mchango wake wa hapa Kongwa na mambo mengine kama ya bunge au kuwa tu mkazi wa Dodoma, na sisi ambao tuko wakazi wa Dodoma hapa, lakini kwa taifa kwa ujumla kufanikisha makao makuu ya serikali yawe sasa ni kisheria ni jambo moja ambalo sisi kama taifa tunaweza tukasema tunajivunia.
bado tukiendelea kusalia, naona viongozi wamesimama kama ishara ya kutoa heshima zao za mwisho wakati mwili huo ukipita ama ukipitishwa mbele yao na mbele ya Watanzania ambao wamekusanyika hapa na watu wengine mbalimbali. Tunaendelea kugusia mambo ambayo ameyafanya, alama ambazo ameacha Viki, na umetoka kuzungumzia kwamba alikuwa chachu ya kuhakikisha kwamba mswada ule unajadiliwa na hatimaye Dodoma ikapata ile hadhi yake ambayo miaka mingi imekuwa ikisuasua ya kuwa makao makuu ya nchi kiukweli ukweli, na mpaka likaanza zoezi la kuwatoa watumishi maeneo mbalimbali na maofisi ikiwemo wizara. Leo takriban wizara zote leo zina ofisi hapa, na mpaka upo mji ambao unaitwa mji wa serikali ambao ni Mtumba. Na nirejea asubuhi wakati nazungumza na mkuu wa wilaya hapa, twende kule tusikie paredi hiyo na heshima za mwisho zinavyotolewa hivi sasa, mtazamaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, wanafamilia, naomba tuketi. Na waombolezaji wote.